السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون، وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. ويقول مولانا تبارك وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. صدق الله العلي العظيم وبلغ نبينا الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم فقهنا بالقرآن، اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Baada kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, bado tupo katika masiku mazuri katika Rabiu Thani ambao ni mwezi mwenzake wa Rabiul Awwal, katika ile miezi ambayo kwamba tuko ndani ya kufikiria na kujiliwaza na mazazi ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Ndugu wapendwa, Uislamu umetuamrisha mambo mengi sana sisi, na maamrisho yote ambayo kwamba yako ndani ya Uislamu ni maamrisho ya kutufikisha sisi mahali pa kupata manufaa, manufaa ya dini yetu, manufaa ya dunia yetu na manufaa ya akhira yetu. Pia Uislamu umetukataza makatazo mengi sana, na makatazo ambayo Uislamu umetukataza yote pia ni katika manufaa yetu sisi wanadamu. Mola Subhanahu wa Ta'ala hanufaiki na ibada yako wala hadhuriki na maasiya yako, lakini wewe mwenyewe mwanadamu ndiye ambaye kwamba utanufaika na ibada zako katika kutekeleza maamrisho ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na wewe mwenyewe ndiye ambaye kwamba utadhurika pale unapokwenda kumwasi Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu utakuwa umejiandalia makazi mabaya siku ya Kiyama. Miongoni mwa mambo ambayo Uislamu umetuamrisha sisi kati yetu sisi kwa sisi ni kusaidiana na kupeana. Ni moja kati ya maamrisho Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha, na aya zimekuja nyingi sana kwenye Qur'ani katika kulihimiza hili. Tulipotangulia tumesoma aya Mola Subhanahu wa Ta'ala akisema, wa anfiqu mimma razaqnakum, toeni vile ambavyo kwamba tumewaruzukuni nyinyi, min qabli an yati ahadakumul maut, kabla hayajamjilia mmoja wenu mauti. Fayaqula, akasema mtu huyo, laula akhartani, lau ungenichelewesha mimi kidogo, ila ajalin qarib, muda kidogo, fa asaddaqa wa akun minas salihin, nikatoa nikapeana sadaka nikawa miongoni mwa wema. Hii ni miongoni mwa tamaa ambazo kwamba mwanadamu atakuja kutamani wakati wa kifo chake, kwamba apewe muda mchache arudi ulimwenguni aje ayatekeleze mambo ambayo kwamba alipewa umri takriban labda miaka 50 60 ameishi, Akapewa nafasi ya kutekeleza maamrisho na kujikataza na makatazo, lakini hakufanya. Ule wakati wa kifo chake anakuja kutamani apewe japo dakika 5 aje atekeleze kile ambacho kwamba alikuwa ampewa nafasi ndefu ya kutekeleza katika umri wake. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuhimiza katika hili kwamba tuwe ni watu wa kupeana. Wataawanu, saidiananeni katika kupeana, saidiananeni katika uchamungu. Yote hii ni misukumo ya Uislamu kutusukuma si kufikia mahali tukajipamba na pambo la kibinadamu. Ukatukua kitu ukampa mwenzako na ukatarajia thawabu kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hukutaka shukurani zake wala hukutaka kusifiwa, ukatarajia thawabu kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Innama nut'imukum liwajhi llah, twawalisha nyinyi kwa ajili ya kutafuta radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala. La nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki kulipwa katika tunachowafanyia wala hatutaki asante kwa wale ambao kwamba tuwafanyia. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira, wanaiogopa siku ya Kiyama walikuwa watu wema, ndio wakawa wakimbilia katika maisha yao kufanya kila jema, miongoni mwayo ni kutoa kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuruzuku katika maisha yako. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume asema katika hadithi, thalathatun, mambo matatu, uqsimu alayhinna, na yaapia mambo hayo, wa uhadithukum hadithan, na nawazungumzieni nyinyi uzungumzi, fahfadhuhu, uzungumzi huo uhifadhini. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia masahaba, ma naqasa malu abdin, hayajapungua mali ya mtu yoyote katika haya maisha, min sadaqatin, kutokana na sadaqa. Yani mali yako haipungui kwa kuwa umepeana, mali yako haitokuwa chache kwa kuwa umepeana, umesaidia mwenzi wako. Wala dhulima abdun madlama, Mtume asema wala hajadhulumiwa mja yoyote dhulma yoyote katika huu ulimwengu, fasabara alaiha, akavumilia ile dhulma ambayo kwamba amefanyiwa, illa zadahu Allahu azza wa jalla izza, isipokuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala humzidishia utukufu kwa kule kuvumilia kwamba amedhulumiwa na alomshinda nguvu. Wala fataha abdun, Mtume asema hajafunguwapo mtu baba mas'alatin, mlango wa kuombaomba, illa fataha Allahu alayhi baba faqin, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfungulia mlango wa ufukara. Mtume sallallahu alayhi wasallam ayataja matatu haya kisha yua pia ya kwamba mmoja wenu ndugu zangu hatoweza mali yake ikawa itapungua kwa kuwa ametoa kiasi cha mali yake apeana kwa kusaidia, haipungui mali ile. Wala mtu hatodhulumiwa kisha akasubiri na kuvumilia kwa ile dhulma alofanyiwa, isipokuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala atamzidishia utukufu katika subra yake kwa alichodhulumiwa. Wala mtu hafungui mlango wa kuombaomba. Si vizuri mtu kumuombaomba, si vizuri mtu kuwa na sifa ya kuombaomba kila siku. Mtume asema la yazalu ar-rajulu yasalu, hato atakuwa mtu yuombaomba hatta yub'atha yawma al-qiyama, mpaka siku ya kiyama atafufuliwa. Walaysa fi wajhihi muz'atu lahmin, na katika uso wake itakuwa nyama hazipo, itabakia skeleton peke yake, kwa sababu alikuwa na sifa kila akienda mahali aomba, kila akienda mahali aomba, ikawa ni mwenendo wake na ni tabia yake. Basi mtu hajaufungua mlango wa kuombaomba isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye pia atamfungulia mlango wa ufukara. Qila, kumesemwa ndugu zangu katika maneno ya watu wenye hikma, la tabkhal bihaqi llahi, usiwe bakhili na haki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Alokupa wewe ni Mwenyezi Mungu na alomnyima yule mwingine naye pia ni Mwenyezi Mungu. Katika kugawanya Mola Subhanahu wa Ta'ala ndio yojua kwa nini wewe ankupa kingi mwingine akampa kichache. Riziki za waja, Waswahili wasema, zio katika mikono ya waja. Yawezekana kile kingi chako kuna watu wapate kutoka kwako wewe, basi la tabkhal bihaqillah. Asema mwenye kusema usifanye ubakhili kwa haki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, fi mali ya katika mali yako, fahuwa alwahib, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kupeana, wa huwa almanih, fa in mana'ta muni'ta. Asema ya kwamba siku ukizuia ikawa hupeani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye pia atakuzuilia, atakuwa hakupi. Kadri unavyokuwa bakhili ndio kadri milango ya kufunguliwa kwako yafungika, na kadri unavyokuwa mkono wako uko wazi katika kusaidia watu ndio kadri Mola Subhanahu wa Ta'ala hukufungulia riziki zako zikawa ni nyingi kwako. Inna Allaha fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Mtume asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humsaidia mja pale anapokuwa mja yuamsaidia ndugu yake. Wataawanu, ule kusaidiana, kadri unavyosaidia ndiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala naye pia yuwakusaidia wewe kukutengezea mambo yako. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani, qul, sema Muhammad, liibadi alladhina amanu, kwa wale waja wangu ambao kwamba wenye kuamini na kuwa na imani, yuqimu sala, wasimamishe sala, wayunfiqu mimma razaqnahum, na watoe kile ambacho kwamba tumewapea wao, sirran wa alaniya, kwa siri na kwa waziwazi, min qabli an yatiya yawmun, kabla haijamjilia mwanadamu siku ambayo kwamba la bai'un fihi wala khilal. Kabla ya kuja siku ya Kiyama, huu ndio wakati ambao kwamba kile ulichokipata kigawanye, umkadimishie Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tumekuja kudanganyika katika fikra wanadamu ya kwamba anayefaa kutoa ni tajiri. Hii ni fikra mbaya sana ambayo kwamba leo tumeikuza katika mindset zetu, kwamba lazima niwe tajiri mimi ndio niwe nitaweza kupeana. Aliyokuulizwa Abu Hazim al-A'raj kwamba ma huwa afdalu sadaqa, sadaqa bora zaidi ambayo kwamba ina thamani kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ni ipi? Akasema juhdul muqilli indama yad'uha ala yadi almiskin, juhudi ya yule ambaye kwamba ni fukara, hana labda pato lake la siku ni shilingi 100, lakini pamoja na kwamba ana kipato kichache sana, atakata apeane kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sadaka hiyo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni bora hata kuliko yule bilionea akaenda akichangia mahali 1000. Ana uwezo mkubwa lakini akatoa kichache. Wewe ulikuwa una shilingi 100 tu ukatoa 50 mzima, maana yake nusu ya ufalme wako umeipeana kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. 50 ile ina thamani hata kuliko 1000 ya yule bilionea aliyochangia mahali. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume asema katika hadithi, ma minkum, hakuna miongoni mwenu, min ahadin, yoyote, illa sayukallimuhu Allah, isipokuwa atazungumzishwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Hakuna yoyote kati yetu ila atazungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Laisa bainahu wa bainahu turjuman, hakutokuwa kati yake yeye na Mwenyezi Mungu mkalimani wakati na kati. Si kwamba kutakuwa maneno kutoka kwa Mwenyezi Mungu kisha katikati kuna mtu akugurishie wewe, la, ni wewe na Mwenyezi Mungu peke yenu mtazungumza na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wakati huo Mtume atueleza ya kwamba fayandhuru aymana minhu, mwanadamu akaye aangalie mkono wake wa kulia, fala yara illa ma qaddama, asione isipokuwa kile ambacho kwamba amekitanguliza. Fayandhuru shimala minhu, kisha akaye aangalie kushotoni kwake, fala yara illa ma qaddama, haoni isipokuwa kile ambacho kwamba amekitanguliza. Fayandhuru baina yadayhi, aangalie mbele zake, fala yara illa an-nara tilqaa wajhi, haoni isipokuwa ni moto wa roroma mbele za macho yake. Fattaqun nara walau bishiqqi tamra, Mtume asema uogopeni huo moto japo ni kwa kumsaidia ndugu yako Muislamu kwa nusu ya ubale wa tende. Uogopeni moto kwa kutoa japo kibale cha tende, ogopa moto kwa kutoa kitu kama hicho. Qala Umar ibn Abdul Aziz, Ibn Abdul Aziz asema Sayyidina Umar, as-salatu, hii swala ambayo kwamba sisi twaiswali, tublighuka nisfa at-tariq, itakufikisha wewe nusu ya ndia. Huku twendako ni ndia hii, ni tangu kuzaliwa mpaka kufa kwetu mpaka kuelekea katika hesabu na ima kuingia peponi au motoni. Hii ni ndia twaipita. Sasa Saidina Umar ibn Abdul Aziz asema swala katika hii ndia ambayo kwamba twaenda itakufikisha katikati swala. Wasaumu yublighuka baba almalik, na saumu ambazo kwamba twazifunga zitakufikisha katika mlango wa mfalme ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha wasadaqatu, ile sadaka ambayo kwamba umeipeana wewe, tudkhiluka alayhi, itakuingiza ndani. Kwa hiyo zile swala zitakutoa zikufikishe mahali, zile saum zitakutoa zikufikishe mahali, Lakini sadaka ndiyo ambayo kwamba itakuingiza katika mlango wa pepo na kuingia kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sadaka, ndugu zangu, tujipambe na suala zima la mtu kuweza kutoa kichache ya kile ambacho kwamba yuko nacho katika milki yake. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yutuhimiza katika hili, Mtume sallallahu alayhi wasallama pia naye atuhimiza katika hili, kuna matunda gani ndugu zangu katika kutoa? Twafaidika na nini sisi katika kutoa? Nini utafaidika kwako katika maisha yako, kaburini kwako, kiyama, utafaidika na nini katika kutoa kwako? Leo mwanadamu ana tabia ya kwamba lazima aoneshwe result ya jambo. Nikifanya hivi nitapata nini? Nikifanya hivi nitapata kitu gani? Mwenyezi Mungu alikuwa na haki kutuambia sisi tufanye ibada. Ilikuwa na haki Mwenyezi Mungu kutuambia sisi tujiepushe na maasia, bila ya kutuambia majibu, bila ya kutuambia kwamba mkifanya hivi mtapata hivi, kwa sababu ana haki ni Mwenyezi Mungu kwetu sisi, ametuumba. Lakini kwa kuwa mwanadamu fikra zake hutaka afanye jambo akijua hili jambo litanifikisha mahali kadhaa, kwa namna Mwenyezi Mungu alivyomuumba mwanadamu amtambua kwa sifa hiyo, ndio ikawa humwambia swali, lakini baada ya swala nitakutengezea maisha, baada ya swala nitakuingiza peponi, baada ya swala nitakufanyia kadhaa. Kwa hiyo mwanadamu yofanya ibada ya swala, lakini ajua katika swala zangu kuna natija fulani nzuri nitaipata. Funga, lakini utaingia mlango wa pepo kadhaa. Funga, lakini nitakufanyia hili na hili. Kwa hiyo mwanadamu afanye ibada yake ya kuatakula na kunywa na hisia zake, ajua kwamba kuna natija kadhaa nitaifikia katika maisha yangu. Sasa leo ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yutuhimize sisi kwenye kutoa, ni yapi matunda ya kutoa ndugu zangu? Iwe ni sadaka, iwe ni zaka, tafaidika na nini sisi? Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya kwanza atuambia faida ya sadaka, faida ya mtu kutoa. Asema mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah. Apiga mfano Mola Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba mfano wa wale waliokuwa na imani wenye kutoa mali zao katika njia ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, mfano wao kamathali habba, mfano wao ni kama mfano wa tembe, tembe ya hindi, tembe ya harage, tembe ya pojo, tembe yoyote iwayo ambayo kwamba mwanadamu ataipanda katika shamba. Mwenyezi Mungu asema mfano wa kutoa ni kama mfano wa tembe. Ambatat sab'a sanabil, tembe ambayo kwamba itamezesha visuke saba. Ukipanda le haragwe moja, wakati limetoa litatoa visuke, vile kitu kirefu ambacho ndani kuna haragwe moja moja, inaitwa visuke. Sasa katika kila mti wa haragwe tembe moja itatoa visuke saba. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema fi kulli sumbulatin, katika kile kisuke kimoja mi'atu habba, kuna tembe 100. Wewe mpanda moja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati yaimezesha ile tembe akakulipa tembe 700 kwa tembe moja. Ndiyo mfano wa kutoa katika njia ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ile shilingi yako moja uipea nayo, Mwenyezi Mungu wakati wa kukulipa yukulipa 700 na zaidi. Kwa sababu huu ni mfano tu wa kiduniani. Tembe katika kupanda umepanda tembe moja, lakini utalitoa hindi ambalo kwamba lina tembe zaidi ya 800 au alifu. Basi Mola Subhanahu wa Ta'ala tupige mfano ya kwamba ukitoa moja, Mola hukulipa nyingi, kama namna unavyomwona mkulima anapopanda tembe moja kisha akaletewa tembe nyingi na mti wake. Wallahu yudha'ifu liman yasha, na Mwenyezi Mungu humuongezea amtakaye. Wallahu wasi'un alim, na Mwenyezi Mungu ni mkundufu sana na ni mjuzi sana wa mambo. Hii ni faida ya kwanza katika kutoa, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huzitilia nyongeza zile sadaka zetu, kimoja kwa kingi, moja kwa kumi. Man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, mwenye kuleta jema moja tu, Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul An'am yasema atamlipa 10 mfano wake. Na katika hadithi tuambiwa yenda mpaka mara 700 na yenda mpaka zaidi ya mara hizo, kulingana na nia na fikra zilizomsukuma yule aliyekwenda kufanya kitendo kama kile. Hii ni faida ya kwanza. Faida ya pili ndugu zangu katika kutoa, qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume asema sadaqatu sirri, sadaqa ya siri, yani sadaqa ya kumpa mtu wewe na yeye, Sio kwamba umeita media zikaja Citizen TV, NTV, KTN zote nachangia mchango wangu katika project hii. Ile sadaka yako ya siri kwamba wewe na ule uliompa ndio mnayojua. Mtume asema sadaka hiyo tutfiu ghadaba rabbi, huenda ikazima zile hasira za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Twamuasi Mwenyezi Mungu sisi. Hakuna mwanadamu ambaye kwamba ni mkamilifu. Kila mwanadamu, Mtume katika hadithi atuambia kullu ibni adama khata, kila mwanadamu ni mkoseaji. Sasa wakati wamkosea Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu atatukasirikia sisi, ili zile hasira za Mwenyezi Mungu zizime katika yale maasi ambayo kama tumemfanyia, tuzizimeni kwa sadaka. Kwa sababu Mtume asema sadaka ya siri ile ambayo kwamba umepeana itazima hasira za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mpe mtu na usitake kujua nani amejua umepeana. Msaidie mtu na ibakie msaada ule ni kati yako wewe na ule uliyempa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Isiyo unapopeana kitu ndio kila mmoja mtaani ajue kwamba yule bwana basi maisha yake mimi ndiye nimeamiliki. La hasha wakalla. In tubdu sadaqati fa ni'mahi. Mwenyezi Mungu asema mkidhihirisha sadaka kwa nia njema ni bora, lakini wa in tukhfuha wa tu'tuha alfuqara, lakini mkifita ile sadaka na mkawapa mafukara, basi hilo ndilo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yalitaka zaidi. Asema katika faida ya pili katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wasadaqatu, sadaqa tutfi'u alkhati'a, huzima yale makosa, madhambi ambayo mwanadamu ameyafanya yatazimwa na sadaka ulizozipeana. Kama tutfi'u alma'u an-nara, kama namna unavyoona moto unavyozimwa na maji, ndivyo namna makosa yako yataondoshwa na kufutwa kwa sadaka ambazo kwamba umezipeana. Ndio katika hadithi nyuma tukasema fattaqu nara walau bishiqqi tamra, uogopeni moto hata kama ni kwa ubale watende kuutoa katika sabilillah. Kuna jambazi mmoja mkubwa sana katika mtaa aliishi. Huyu jambazi ilikuwa hakuna makosa ila ameyafanya. Uwizi ashaibia watu, kama ni kuharibu wanawake ashawaharibu, kila makosa, kuua ashafanya. Ikawa ule mtaa umemchoka ule mtu, kila mmoja akawa yomwombea aangamie, kila mmoja dua zake, Allahumma hadina fi man hadait wa tiyat qunuti, kama muangamize huyu bwana, ni madhara, ni shida kwetu. Mola Subhanahu wa Ta'ala akazijibu dua za wale waja kwamba yule bwana afaa kuangamizwa. Huyu bwana ilikuwa kazi yake yeye ni kuchanja kuni, ataingia msituni atafute kuni kisha aje auze mtaani. Siku hiyo wakati yuenda zake katika kutafuta kuni, akatengeza mikate ya mofa raghifu. Ndiani wakati yuenda zake, ile mikate ya mofa akaikatakata, akawasaidia maskini waliokuwa na ndaa, akawapa vipande vipande vya mikate, mpaka watu wakamshangaa, yule jambazi leo afanya wema, apeana mkate, apeana chakula, kisha mwenyewe na shoka lake akaliweka begani, akaingia zake misituni. Tuambie yule bwana alipoingia misituni kule akaona gogo kubwa na ikawa amechoka, akasema hata hili gogo nilitwae nitakwenda lichangia kuni nyumbani, sababu ni kubwa sana. Akilitoa lile gogo akaliweka begani. Wakati yuingia mtaani, kila mmoja akawa yamkimbia. Fikra zake ajua kwamba kwa kuwa hawa mimi huwaudhi, mara nishawaibia, mara nishawaua, mara nishawafanyia maovu kadha, ikawa labda wana uoga na yeye. Akachukua gogo lake mpaka nyumbani kwake nje, akalibwaga lile gogo, kisha akaingia ndani kutengeza mambo yake ndani ya nyumba, kisha atoke aanze kuchanga zile kuni zake na lile gogo. Alipoingia ndani, akitoka aona kwenye uwanda wake kuna nyoka mkubwa sana, lakini kwenye mdomo wake ametiwa cheni, silsila, hawezi kupanua ule mdomo wake. Akashangaa, nyoka amekuja saa ngapi huyu? Tena nyoka wa hatari, nyoka mkubwa ambaye aweza kummeza. Amekuja saa ngapi huyu? Watu wamwambia huyu nyoka umekuja naye, umembeba wewe. Sisi tukajiuliza, huu uadui uliokuwa nao na huu ujambazi mpaka kwa wanyama, ikawa kila anayekuona yukukimbia kwa sababu umeingia na nyoka, tena nyoka mkubwa mtaani. Nini kilichomnasua? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa dua ambazo watu walikuwa washamuombea aangamie, Mwenyezi Mungu akampelekea huyu nyoka msituni, akifika amshambulie, ammeze. Lakini kwa zile sadaka za ile mikate ambayo aliipeana kwa wale maskini, Mola Subhanahu wa Ta'ala akamtia cheni kwenye mdomo wake, Kisha akamgeuzia yule bwana, baada ya kumwona ni nyoka akaona ni gogo, akalibeba akaja nalo mpaka mtaani. Kuingia ndani akitoka aona ni nyoka. Sasa akafikiria kilichonasua hapa ni zile sadaka ambazo kwamba nilikuwa nimezipeana. Kutokea pale bwana yule akabadilika na akawa katika watu wema. Kilichomnasua ndugu zangu ni sadaka ambayo kwamba aliipeana kwa siku moja tu kwa wale maskini aliowagawanyia vipande vya mikate. Kwa hiyo sadaka ndugu zangu, tutfiul khatia, hufuta yale madhambi ambayo kwamba tumeyafanya. Kama namna unavyoona moto unavyozima moto, ndivyo namna sadaka zinavyozima na kufuta madhambi ambayo kwamba tumeyafanya. Sadaka ndugu zangu, katika miongoni mwa faida zake ndiyo kivuli chako siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama miongoni mwa sifa zake ni kwamba jua litakuja kiasi cha maili 1. Saa hii liko mbali sana, kila mmoja yualia, kuna wenye ma AC, kuna wenye mafan, mara mwenye kipepeo, na liko mbali sana. Siku ya Kiyama litavutwa lije karibu kiasi cha maili 1. Tuambiwa kila mwanadamu atakuwa yuogelea katika jasho la madhambi yake. Yaani kwa kiasi cha madhambi yako ndiyo kadri utakavyokuogelea kwenye jasho lile. Ikiwa madhambi yako ni mengi, basi ujue utakuwa wewe ndo uko katika swimming pool kubwa sana ya jasho lako la madhambi. Ikiwa ulifanya maasi kidogo, ina maana labda jasho lako litakufikia kwenye magoti au kwenye miguu, kwenye miundi. Umefanya madhambi sana, labda kiunoni mpaka labda kwenye shingo. Na kama umebobea katika maasi, ndio utakuwa umeghariki katika jasho la madhambi yako. Sa Mtume sallallahu alayhi wasallama katika kutuhimiza sisi kutoa sadaka asema, kullu mri'in, kila mwanadamu, kila mtu, fi dhilli sadaqatihi yawm alqiyama, atakuwa katika kivuli cha sadaka yake siku ya Kiyama. Kullu mri'in, kila mwanadamu, kila mtu atakuwa kwenye kivuli cha sadaka yake siku ya Kiyama. Ile sadaka uipea nayo ndio umejitengezea kivuli mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, yauma la dhilla illa dhilluhu, siku ambapo kwamba hakuna kivuli ila kivuli cha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mtume akasema katika hadithi, sab'atun yudhilluhumullahu yauma la dhilla illa dhilluhu, kuna watu aina saba Mola Subhanahu wa Ta'ala atawafunika kwenye kivuli siku ambayo kwamba hakuna kivuli ila kivuli hicho. Miongoni mwa wale watu saba Mtume akasema, rajulun tasaddaqa biyaminihi fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu, mtu ambaye kwamba ametoa sadaka kwa mkono wake wa kulia akaifita ile sadaka yake mpaka mkono wake wa kushoto haukutambua kilichotoka mkono wa kulia. Viko baadhi ya vitu utavishika kwa mikono miwili. Leo wamzawadia mtu kitu kizito, hutokishika kwa mkono mmoja, lakini ni kinaya kwamba Mtume atueleza ukipeana iwe ni siri kati yako wewe na ule uliyempa, sio wakati wa peana ndio sasa media zimekuja, picha, Facebook, Skype, Instagram, kila mahali nimetoa kiasi fulani kiasi fulani kusaidia hii msaada fulani. Hapana. Ikiwa ni nia kwamba labda uwahamasishe wengine, kuwa motivate wengine katika jambo kama hilo, haina neno. Lakini ikiwa itaingia tena masala ya ria, kutaka kuonekana, kutaka kusifiwa, itakuwa hujajitengezea chochote kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, zaidi ya kuwa utatoa na utapata madhambi kwa sababu umetoa kwa lengo la kusifiwa, kwa lengo la watu wakuone. Miongoni mwa faida za sadaka, ndugu zangu, Mtume atuambia ya kwamba sadaka ni dawa ya maradhi. Kila mmoja ana maradhi yamsumbua katika maisha yake. Kuna mtu ana pressure, mwingine ana sukari, kila mmoja ana kijiradhi fulani cha mtatiza, labda humjilia kwa muda. Kuna mtu labda ana yufafatika mara nyingine, kuna mtu ana kifafa. Kila mmoja atakuwa na kijiradhi fulani humsumbua katika maisha yake. Mtume asema dawa si zile sindano unazokwenda kudunga hospitali, wala si zile tembe unazomeza. Dawa ni sadaka. Yani kana kwamba Mtume yotuambia, mkipata mgonjwa nyumbani amegonjeka, yuko mahututi, katika ile budget mnaoipiga kwamba huyu atakwenda zake Marie Stopes ama atakwenda zake Aga Khan ama atakwenda zake Mombasa Hospital, katika ile budget mnaoipiga, ekeni budget ya sadaka katika dawa ya mgonjwa, kwamba hii 100,000 tutakwenda kulipa Mombasa Hospital atibiwe huyu, kisha na hizi 50,000 hebu zitafuteni mahali mzipeane sadaka. Ile ni tiba kubwa hata kuliko hizi sindano na zile dawa ambazo kama atakwenda kupewa yule mtu kule hospitali. Mtume asema dawu mardhakum bisadaqa, watibuni wagonjwa wenu kwa sadaka. Uko juu ya kitanda umewekewa labda ma oxygen huku, Damu ya kuingia, madripu huko na madripu ya maji ya kuingia. Basi wakati ule ndio jamani, kuna shilingi 2000 zangu chini ya mto, zitwaeni zipeaneni. Hiyo ndo dawa ambayo kwamba itaniondosha hapa kwenye kitanda. Sio kwamba utafute dawa ya ghali ambayo kwamba yanunuliwa kwenye makemist, hapana. Sadaka ndiyo ambayo kwamba itakuwa ni tiba yako. Toa sadaka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia sadaka zile atakuletea pozo la haraka ambalo kwamba hukulitarajia wala hukulizingatia. Pia dawa ya moyo, kuna maradhi ya mwili ambayo kwamba hupimwa hospitali. Utakwenda utawekewa thermometer, utaambiwa una joto kiasi fulani, utapimwa damu, utaambiwa una virusi hivi na hivi na hivi, una bakteria fulani. Kisha kuna maradhi ya moyo ambayo maradhi haya ajuaye ni Mwenyezi Mungu peke yake. Maradhi ya kibri, maradhi ya ujbu, maradhi ya ria, haya ni maradhi amradhul qalbiyya, maradhi ya moyo. Hutokwenda hospitali yoyote ukaambiwa wewe una kibri kiasi fulani, wewe una ujbu kiasi fulani. Hapana, ni maradhi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio anayoyatambua. Sasa sadaka hutibu maradhi kama hayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja bwana akamshtakia maradhi ya moyo. Qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume asema liman shaka ilaihi qaswata qalbihi, alokuja kumshtakia kwamba moyo wake umesusua. Ususuavu wa moyo ni kufikia mahali kwa hupendi taa, swala waona dhiki, kufunga waona tabu, kutoa waona kero. Sasa moyo umesusua, haupendi tena kheri. Umekuja kwa Mtume, ya Rasulullah, moyo wangu umesusua, manake haupendi kheri. Mtume akamwambia, idha aradta talyina qalbik, ukitaka kuulainisha moyo wako uwe laini, uwe wapenda kheri, fa at'imil miskina, walishe maskini, wamsah ala ra'si almiski, ala ra'si alyatim, kisha kuwa na tabia ya kufuta vitu vya mayatima. Kimwona yatima mahali, mfute kitwa, msaidie. Atamani ile hospitality alikuwa akipata kwa wazazi wake, mpe wewe. Hakuna kitu kitukufu katika maisha kama wazazi wawili. Siku akikuondokea ndio utajua kwamba ninaondokewa na watu katika maisha yangu, haswa mama. Sasa yule yatima ukimkuta mahali, mfute kitwa, mpe kitu, msaidie, mpe maneno mazuri. Mtume asema hiyo yalainisha na yatengeza moyo. Kumlisha maskini na kufuta vito vya mayatima ni moja kati ya dawa ambazo kwamba zatengeza na kulainisha moyo. Bali sadaka, ndugu zangu, miongoni mwa faida yake na matunda yake, utapata dua za malaika. Mtume asema katika hadithi ya kwamba ma min yaumin yusbihu alibadu fihi, hakuna siku yoyote ambayo kwamba watu watapambaukiwa asubuhi, illa malakani yanzilani, isipokuwa kuna malaika wawili watashuka siku hiyo. Fayaqulu ahaduhuma, yule malaika mmoja huja akasema, Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ewe Mwenyezi Mungu mpe anayetoa badali. Akitoa 10 mpe 100, akitoa 30 mpe zaidi alichokitoa, akitoa milioni mzidishie apate mabilioni. Huyu ni malaika kila siku yuaomba dua hii, kila asubuhi yuashuka huku, lengo lake na jukumu alilopewa na Mwenyezi Mungu ni kuja kuwaombea wenye kutoa. Mwenyezi Mungu kila anayetoa mpe zaidi. Kisha malaika mwingine huja akasema nini? Allahumma a'ti mumsikan talafa, Mwenyezi Mungu yule anayezuia asiyetoa mpe kufilisika. Yule bakhili mwate afe na ubakhili wake, maanake atakuwa ni bakhili lakini yeye mwenyewe ajitesa. Ni bakhili hali vizuri, ni bakhili haishi vizuri, yeye kutoa hatoi na yeye mwenyewe pia kuishi vizuri haishi vizuri, yuateseka na senti anazo, yuwafanakiu mfukoni ana milioni ameiweka, lakini hapa yuwafanakiu ya tupa ya maji shilingi 50 hawezi kununua kwa sababu ya ubakhili wake. Dua ya malaika ndugu zangu yampata kila mwenye kutoa. Asubuhi malaika wale wanakuja kuwaombea wenye kutoa katika njia ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na Aisha radhiallahu ta'ala anha wardaha, siku moja Mtume alayhi salatu wasalam alitinda mbuzi. Basi Mtume akaagiza mbuzi ile ipeanwe, igawanywe gawanywe, ipeanwe. Mbuzi ile ikapeanwa mpaka ikabakia kwato, guu moja la mbuzi likabakia. Mtume alipokuja akamuuliza na Aisha, kumebakia nini? Na Aisha akamwambia mbuzi wote amekwisha, ambakia hichi kikwato. Mtume akamgeuzia kauli akamwambia, mbuzi wote amebakia, kilichokwenda ni hii kwato. Angalia Mtume anavolea nafsi za watu. Na Aisha amwambia mbuzi wote amekwisha, ambakia guu peke yake ndio tuko nalo. Mtume ayageuza maneno amwambia, la, mbuzi wote amebakia, kilichokwenda ni hili guu. Kisha Mtume amweleza na Aisha amwambia, kile tulichokipeana, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, kile mnachokitoa mtakipata kwa Mwenyezi Mungu. Ule mbuzi wote tuliomtoa kwa Mwenyezi Mungu yatungoja, ni khairi zetu zile, thawabu tutazingoja, zatungoja.
Ama hili guu twala sisi wenyewe. Kwa hiyo mbuzi mzima amebakia, kilichokwenda ni guu. Na Aisha mwambia mbuzi mzima amekwisha, ambakia guu. Ndugu zangu, tujifundisheni kutoa. Nimalizie na hadithi moja ndugu zangu kwa wakati. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume asema katika hadithi, afdalu sadaqa, bora zaidi ya sadaqa, sadaqa bora zaidi, antasaddaqa, ni upeane sadaqa wewe mwenyewe, wa anta sahihun shahihun, ikiwa umzima na wahitajia, yani unacho pesa unazo na wazihitaji zile pesa, una mahitaji kadhaa katika maisha yako, lakini pamoja na kwamba wahitajia, pamoja na kwamba umzima, ukapeana, hiyo sadaka ni mzuri sana. Asema ta'mulul ghina, umekaa watarajia kuwa tajiri, mamilioni umeyakusanya, lakini ndio kuna maskini wangoja. Mamilioni umeyakusanya, lakini kuna mayatima wakungoja. Mamilioni umeyakusanya, lakini kuna wajane wakungoja. Pamoja na kwamba wajua hilo, pesa ni zangu, nimezituma kwa jasho langu, lakini ukazipeana. Wa anta sahihun shahih, umzima na wahitajia. Ta'mulul ghina, watarajia ukwasi, watarajia utajiri. Watakhsha alfaqr, na waogopea ufukara. An-nafsu tajza an takuna faqira, nafsi yoyote ya babaika kuwa fukara. Hakuna nafsi ambayo kwamba itakuwa fukara. Kila anayeamka asubuhi atarajia baada ya miaka miwili mitatu, angalau niwe na changu, nisiwe tena tumwa tumwa napigiwa fujo na bosi. Kila mmoja, an-nafsu tajza an takuna faqira, lakini walfaqru khairun min ghinan yutghiha. Tuambiwa kwamba ufukara ni bora hata kuliko ule utajiri unaokimbilia. Wa ghina nufusi alkafaf, utajiri wa nafsi ndugu zangu ni mtu kutosheka. Fa in abat, lakini nafsi ikikataa kutosheka, fajamiu ma fil ardi la yakfiha, hata kapo ulimwengu mzima kama hana qanaa hatotosheka. Wa in kunta dha qalbin qanu'in fa anta wa maliku dunya sawa. Imam Shafi asema ukiwa na moyo wa kutosheka, wewe na mwenye kupewa dunia mko sawa sawa. Basi ta'mulu alghina wa takhsha alfaqr, watarajia kuwa tajiri, waogopea ufukara, hapo ndio ukapeana. Wala tumhil, Mtume asema usingoje, usicheleweshe, hata idha balaghat alhulqum, mpaka roho ndio imefika shingoni hapa kwenye michilinga. Qulta, kisha ukaanza kusema li fulani kadha, jamani, nyumba yangu fulani nitaitoa wakfu, nyumba yangu fulani fanyeni hivi, kiasi changu cha mali peaneni. Wakati ndo roho yatoka, usingoje wakati huo. Sasa ambapo kwamba wakimbilia kuwa tajiri, wakimbilia kuwa na nafasi, peana kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtume aliwaambia Sayyidina Bilal ibn Rabah, ya Bilal anfiq, toa, la takhsha min dhil arshi iqlala, usiogope ufukara kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Toa, Mungu atakupa zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Hata kama hukupata kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kuna vingi vizuri vya kungoja kupitia sadaka ambazo kwamba umezipeana kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.